Wakristo mara nyingi tumekuwa tukinyanyaswa kwa kitu chochote. Utasikia mtu anakupa vesi ya Bible, atakupa sijui nini, usifanye hivyo, mwachie, omba, mwambie Kristo, mwambie sijui nini. Ifike mahali we need to put our feet down. Huyu mama asituchezee kwamba anaweza akawa na uwezo wa kuzuia makanisa yote ya ufufuo. Okay, let's say nakubaliana kwa mtazamo wake yeye ameona kwamba Gwajima amekosea. Sasa kanisa la Maxi kule linahusiana nini? Kanisa la wengine huko hizi sub church zinahusiana nini? Kama sio kwamba hapa tunaweza tukasema anadili na Ukristo in per se. Eh? Ni Wakristo wale tu ambao wanalamba nyayo zake ndio anaweza kusema kama alivyosema siku zile kule kanisa la Lutheran, which ni kanisa langu, na nasikitika kusema I hate my church nowadays. I hate it. Kwamba wale wamekubali kulamba miguu. Nilitarajia hata kwenye risala ya yule baba atamke kuhusu watu wanaotekwa. Sasa mnachunga kondoo gani? Ni kondoo wapi ambao wachungaji wetu mnachunga? Kondoo ambao wanauawa, kondoo ambao wananyimwa demokrasia yao, kondoo ambao wananyimwa haki zao za msingi za kuabudu na kufanya kila kitu. Nilitarajia kiongozi mkubwa wa KKKT kwenye risala yake aseme angalau tunapinga vikali masuala ya utekaji, masuala ya watu kupotea bila taarifa. Hatusemi kwamba linaposema vile kanisa linakwenda against serikali, lakini linakwenda kwa ajili ya watumishi, watu wake ambao ni wanaitwa wanakondoo kwa sisi wa Kristo, ambaye mchungaji wetu ni mchungaji pamoja na viongozi wote wa juu. Sasa leo kama kanisa yanafungwa, Wakristo wote makanisa mengine yamenyamaza kimya, hamna hata anayekuja na tamko, hamna. Sihitaji hata kusikia ni Bagonza tu ambaye yuko na ni Lutheran yule baba anakemea vikali. Kwa nini anakuwa na uwezo wa kukemea au wengine hawawezi? Wakina Eliona, wakina Mastai wana waumini wengi kupita maelezo. Kwa nini hawakemei hizi ishu? Kwa nini hawasimami forward? Wana kazi ya kulamba viongozi miguu, nyayo za miguu, kwa sababu kiongozi wao yuko kwa ajili ya kulamba miguu ya Samia Suluhu Hassan. Ifike mahali sasa, na Wakristo ambao mnanisikia hapa, hizi sadaka ambazo mnazipeleka kwenye makanisa kama haya need to stop, kwa sababu wanaendesha mashangingi through hiyo sadaka. Wanakaa vizuri, amekaa pale juu, lile joo wanalovaa ni sadaka yako. Angalia ni sadaka ngapi sasa hivi tunakuwa tukichangishwa makanisani. Nimekuwa mfuasi mkubwa sana wa kutoa misaada na michango mikubwa kwenye makanisa yangu, but guess what? I stop. I say, na sina wasiwasi wa kusema nina stop kutoa sadaka.